Katika kuhakikisha michezo inafanyika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza, mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanslaus Mabula ametoa zaidi ya milioni 9 katika mashindano ya RAMADHAN CUP yanayoendelea katika uwanja wa Mirongo wilayani Nyamagana. Huu ukiwa ni msimu wa tatu mfululizo kwa mbunge huyo kufadhili mashindano hayo ambayo kwa mwaka huu yanashirikisha timu 14 kutoka wilaya ya Nyamagana na Ilemela.
RAMADHAN CUP ina historia yake pamoja na Mheshimiwa Stanslaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana, ambapo toka mwaka 2015 alianza kudhamini, lakini kwa miaka mitatu mfululizo amefadhili michuano hii kwa 100%. Na kama unavyoona kombe letu ambalo utaliona ambalo liko mbele yako limeandikwa Stanslaus Mabula RAMADHAN CUP Championship 2019, na ametoa jezi, ametoa mpira, lakini pamoja na shughuli zile za uendeshaji wa mechi hii. Tunajua hii ni ibada, tunafanya ni ibada kupitia michezo. Hatumaanishi kabisa ile ibada rasmi, lakini mwezi huu wa Ramadhani unaweza ukautumia katika kutafasiri neno la Mungu kupitia nini? Kupitia michezo. Kwa hiyo kwa mwaka huu tu michezo hii na gharama zote, Mheshimiwa Stanslaus Mabula ametumia jumla ya gharama za shilingi milioni 9,500,000.
Biku Kotecha ni naibu meya wa jiji la Mwanza na diwani wa kata ya Nyamagana ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla ya uzinduzi wa mashindano hayo. Amempongeza mbunge Stanslaus Mabula kwa kujitolea kuinua kiwango cha michezo katika wilaya hiyo.
Mheshimiwa mbunge ameanza kufadhili tangu mwaka 2015 nimeambiwa hapa. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana mbunge wa jimbo la Nyamagana ndugu yangu Stanslaus Mabula. Mabula ni mtu ambaye kwa mtu asiyemjua anaweza akafikiri kwamba labda ameingia kutania. Mabula anafanya kazi kubwa sana. Amesaidia vifaa vya michezo si kwenye RAMADHAN CUP, lakini kwenye ligi zinazochezwa Nyamagana, kwenye wakati ule alipokuwa mstahiki meya, Mayor's Cup, amefanya kazi kubwa sana. Lakini pia ameshiriki kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo za kijamii na zote ambazo zinatakiwa zifanyike chini ya mbunge wetu Mabula amesaidia. Naomba tumpige makofi. Juzi tu nilimwakilisha kwenye uwanja wa Nyamagana kugawa vifaa vya thamani kubwa kama ilivyo leo, ilikuwa kwenye ligi ya daraja 4 ngazi ya wilaya, si ndio? Ametoa vitu kama hivi, mimi nilikuwa mgeni rasmi badala yake amekabidhi. Lakini kabla halile halijazimia kidogo au halijapoa, leo tena na aliko kuja kukabidhi vifaa vya thamani kubwa kwenye RAMADHAN CUP. Mungu ambariki sana. Tunataka wabunge wanaofanya kwa mifano, sio ahadi hewa alafu wanakuja wanapotea. Sasa mtu anatoa zaidi ya milioni 9.5 kwenye RAMADHAN CUP. Ombi langu ni kwamba tuendelee kumuombea awe na maisha marefu, tuendelee kumuombea aendelee kutuongoza kwa sababu watu wachache wanafanya haya.
Uzinduzi huo ulihudhuriwa na wadau mbalimbali wa michezo pamoja na washiriki wa mashindano hayo. Wanaeleza namna mashindano hayo yanavyowasaidia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Nipende sana kumshukuru sana na kumpongeza ndugu yetu Mheshimiwa Mbunge Stanslaus Mabula kwa kufadhili michezo mashindano ya football ya RAMADHAN CUP. Mheshimiwa mbunge wetu Stanslaus Mabula amekuwa ni mstari wa mbele katika ufadhili huu wa kombe la RAMADHAN CUP. Na ukiangalia mwaka huu tuna timu shiriki 14. Timu shiriki 14 ambazo zimefika hapa na wote leo mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Biku Kotecha atawakabidhi jezi zao ili ligi hii iweze kuanza siku hii ya leo. Michezo oye!
Niwapongeze sana waandaaji wa RAMADHAN CUP. Siku ikitokea mwaka RAMADHAN CUP isipochezwa katika jiji la Mwanza, tutakuwa tumekosa kitu kikubwa sana, kwa sababu tayari imeshajengeka. RAMADHAN CUP inachezwa kila mwaka, na nipende kusema tu kwamba inaitwa RAMADHAN CUP, inachezwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini inajumuisha watu wa aina zote. Ukiangalia kwenye teams, hakuna timu yenye Waislamu peke yake. Timu zote zina Waislamu na Wakristo na wengine. Utaona namna ambavyo inawakusanya watu wote katika jiji letu la Mwanza. RAMADHAN CUP. RAMADHAN CUP ni jina na imepata wasaa mzuri tu wa kuchezwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Michezo kwetu sisi Waislamu ni ibada, hivyo inatujenga kiafya, na afya Katika mazoezi haya ya michezo kunaondosha maradhi, lakini pia sisi kama vijana tunakuza mahusiano yetu. Leo tunafahamiana UVKIBA, tunafahamiana UVCCM, na sisi kama vijana ni sehemu ya umoja katika nchi hii. Na Mheshimiwa Rais alipata kusema zaidi ya 68% ya nchi hii nguvu kazi ni vijana. Kwa hapa ni sehemu ya kudumisha umoja wetu.
Michuano tunashukuru Mungu, michuano ni mizuri. Katika michuano ya Ramadhan Cup tunawashukuru kila mwaka wanavyoendeleza michuano kama hii, tunapata furaha watu Waislamu wote kila aina ya dini wanakuja hapa wanatizama. Tunashukuru Mungu na tunamshukuru Mungu Mabula kitendo anachokifanya. Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia awe ni mtu mwepesi sana kutusaidia kama vitu kama hivi.
Katika mashindano haya, tofauti na hapo awali. Hapo awali tulikuwa tunatumia sana wachezaji wa ndani, ila sasa hivi tunatumia wachezaji wa ndani na wengine wa jirani. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumejipanga vizuri kuweza kuchukua ushindi.
Katika mashindano hayo kutakuwepo na zawadi mbalimbali, ikiwepo bingwa atapata 500,000 na ng'ombe mmoja, mshindi wa pili atapata 300,000 na mbuzi wawili, na mshindi wa tatu atapata 200,000 na mbuzi mmoja, huku mchezaji bora, goalkeeper bora, kocha bora na mwamuzi bora wakipata zawadi mbalimbali. Idi Mumba, Global TV, Mwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.